Okay, habari za leo, habari za leo wana Jodaka Standard TV. Leo tupo katika studio zetu tukiziangalia klipu ambazo tulikuwa nazo kwenye mashine yetu, yani kwenye kompyuta zetu, zile ambazo tulichukua kipindi siku ile ya Jumapili ambapo Simba na Yanga walicheza. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi huu, mwezi wa 10 mwaka 2022. Ni siku nzuri tena tukiwaletea jinsi gani tunataka tuwape ukweli kuhusu dabi ya Simba na Yanga. Ni dabi bora sana AFRICA, ni dabi yenye mvuto, ni dabi ambayo wanakuja makocha wengi kuangalia, ni dabi ambayo wanavutia dunia nzima wanakuwa wanaiangalia. Hii dabi tuseme tu kweli, isingekuwa Azam TV kuonesha na kuchukua, yani kwamba amechukua Isa kwenye kuonesha mpira wa Tanzania, yani ligi kuu ya Tanzania, ni kwamba ni dabi ambayo ingekuwa inarushwa kabisa kwenye Super Sport. Dabi hii imekuwa ni mvuto wa aina yake. Maanake kwa nini tunaongea hivi? Tunaongea kwa sababu mpira ni biashara. Mpira huwezi kujiita una dabi nzuri haina mashabiki. Mpira huwezi kujiita una dabi nzuri afu haifuatiliwi. Sasa hii dabi ambayo leo tunaongea mimi na wewe au mnanisikiliza mimi Fabrigo leo katika YouTube channel ya Jodaka Standard TV nimeleta kama ilivyokuwa, kama unavyoona watu walivyofurika. Kwa mbali kule inaonekana ni mashabiki wa Yanga kwa sababu jinsi kameramani wetu alivyosimama, alikuwa amesimama kaskazini na kusini, lakini yeye alisimama kusini mwa uwanja. Lakini katika hayo yote tunaweza kusema kwa nini tumeamua kuleta? Tumeamua kuleta ili tu watu waweze kujua kwamba hii ndio dabi bora AFRICA, dabi ya biashara na dabi ambayo haina mambo mengi, yani utani wa mdomoni sio utani wa ngumi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.